Ni mapema katika pembezoni mwa ofisi za mkuu wa mkoa wa Mtwara, wafanyakazi hao walionekana kuzunguka majengo na kushindwa kuingia kwa wingi wao. Kioo cha Azam News ilinasa malalamiko yao juu ya madai yao kutoka kwa mfuko wa hifadhi ya jamii.
Kiwanda cha korosho tumefanya kazi kawa wanatukata PPF. Mwaka jana wakaja kutubadilisha kutoka PPF kwenda NSSF. Tarehe 30 ya mwezi wa 3 sisi mikataba tumemaliza. Pakaanza zoezi, inabidi mfungue akaunti, sijui peleka kwa mwenyekiti, peleka kwa mtendaji, vitu vyote sisi tumefuatilia. Leo hii tunakuja kule NMB tukiangalia salio hakuna salio. Tukienda PPF tena wanatuambia sema nyinyi hapa kwanza ndo hamna hela tu.
Tulikuwa tunategemea kiwanda cha korosho tu kwamba tunaenda Jumatatu hadi Jumamosi tukikopa tukimpa mwenye duka chake analizika. Kwa wiki inayokuja tukaenda tena kukopa anatukubalia. Sasa hivi hata tukisema tunyanyuke twende kwa mtu yoyote yule hawezi kutuangalia hata macho.
Ziada Mahawa ni meneja wa mfuko wa hifadhi ya jamii mkoa wa Mtwara, amethibitisha madai ya wafanyakazi hao na kudai kuwa taratibu za malipo yao yanaendelea.
Unakuta michango, mwajiri ameleta michango yote, lakini kutokana na nature ya kazi yao kuna miezi mingine wao wenyewe walikuwa hawafanyi kazi. Kwa hiyo kwa miezi ambayo walikuwa hawafanyi kazi hawana mshahara na walikuwa hawachangiwi. Na mpaka sasa hivi tumeshapokea fomu za wanachama wa Micronix, fomu 268. Na fomu hizi tayari zimeshaingia kwenye utaratibu wa malipo. Na makubaliano yetu na mwajiri kwamba mpaka ifikapo tarehe 15 mwezi wa 5 fomu ambazo zitakuwa zimekamilika, fomu hizo tutajitahidi kwa asilimia zote kuhakikisha tumezilipa.
Jitihada za kuonana na uongozi wa kiwanda cha Micronix zinaendelea ili kujiridhisha na sababu za kufungwa kwa kiwanda hicho kinachodaiwa kuwa ni kutokana na janga la corona. Kutoka Mtwara, anaitwa John Kasembe wa Azam News.